Mimi nimekuja kwa ajili ya swala la kujiandikisha. Baada ya kufika hapa nikazuiliwa, nikaulizwa unatokea wapi. Mimi nimehamia Nyambwela na mwaka na miezi 7, ambapo mjumbe wangu alivyokuja akasema nitambui, ila mzazi wangu nayekaa naye anamtambua tena vizuri sana, mkazi wa muda mrefu sana hapa Dar es Salaam.
Kuna mkazi wa Nyambwela kaitwa kujiandikisha lakini wamemzuia.
Kuna changamoto zimejitokeza hapa, kuna watu wa CCM, na hii changamoto inatokana kwamba wanatumia ile opportunity kwa sababu viongozi wanaongoza mtaa ni watu wa CCM na zoezi linafanyika hapa katika serikali ya mtaa wa CCM. Kwa hiyo zoezi wa viongozi wote ni wa CCM.
Mbwela, kata ya Tandika, kuna changamoto nyingi za uandikishaji ambazo zinajitokeza, hususan watu wa CCM wanawaleta watu wao kutoka mitaa mingine, lakini pia wamekaa kwenye vituo wamejazana kwa ajili ya kuzuia watu, ili mtu ambaye wanamuona wao hawamuungi mkono, hawaungi mkono Chama cha Mapinduzi, wanamzuia asijiandikishe. Sasa sisi chama cha ACT Wazalendo tulipokaa katika vikao vyetu tukaona kabisa tayari katibu mkuu wetu ameshatuambia uchaguzi huu ni uchaguzi wa ubaya ubwela, sio uchaguzi wa kulalamika lalamika tena. Kwa katika vikao vyetu tulivyokubaliana, kama wao wakiweka watu 20 katika vituo, nasi tutaleta watu 20 katika vituo. Wakiweka watu 10 katika vituo, na sisi tutaweka watu 10 katika vituo. Kwa hiyo leo tumelianza hilo zoezi la kukaa katika vituo, watu wetu nao wanalinda vituo kama wanavyolinda wao. Wameanza kuleta mgogoro, wanaleta fujo, wanapiga watu, wanakunja watu. Lakini tunajua huu ni uchaguzi na hatutochoka. Na hakuna uchaguzi rahisi. Kwa uchaguzi huu sisi tutapambana nao mpaka dakika za mwisho. Lakini ukiachana na changamoto hiyo tu, bado tuna changamoto ya mawakala wetu ambao wakifika jioni hawapei takwimu za uandikishaji wa siku. Yaani wanapewa jina la kwanza walioanza kuandikisha na jina la mwisho waliomalizia kuandikisha. Lakini kujua kwamba kwa siku hiyo wameandikisha watu wangapi kituo hicho, hawafanyi hivyo. Tumefanya kazi ya kumpigia mkurugenzi ambaye ni msimamizi wa uchaguzi manispaa Temeke, amesema kwenye kanuni haionyeshi kwamba wakala anatakiwa apewe hizo takwimu, wala haionyeshi kwamba wakala asipewe hizo takwimu. Kwa hiyo amesema msimamizi wa uchaguzi ni busara ya mtendaji. Kwa mtendaji akiamua kutoa atatoa, lakini mtendaji akikataa kutoa hatatoa. Kwa hiyo maelekezo ya watu wengi ambao wameelekezwa kwamba hawatoi hizo takwimu. Na tunashuhudia kabisa kwamba mawakala wetu pia wanawekwa mbali na vituo. Pale wanavyoandikisha pale kuna karatasi huwa wanaziruka kwa ajili ya kujaza majina usiku. Na hili tumeligundua kwenye kituo C kata ya Tandika, mtaa wa Kilimahewa, kituo Kilimahewa C. Mwandikishaji wa pale ameruka karatasi. Bahati nzuri wakala wetu alikuwa makini, akaiona ile karatasi, akaisema baadaye anasema eti ilikuwa ni bahati mbaya tu, makosa ya kibinadamu. Lakini sisi tunajua kwa sababu tayari tushaambiwa kwamba wanafanya hiyo kazi ya kuruka karatasi afu baadaye usiku wanaandikisha. Ukiachana na jambo hilo, pia waandikishaji hawa wanatumiwa vimemo na wajumbe wa nyumba kumi ya majina ya watu, wanajaza majina. Unashangaa mtu wako mwakala wetu ambao tumewafundisha sasa, baada ya kuonekana takwimu hawapewi. Sasa hivi tumewambia kila anayeandikishwa wamuhesabu. Kwa wanawahesabu watu, utashangaa ikifika jioni badala ya watu 20 ambao tumewaandikisha unakuta kuna idadi ya watu 22, 23, 24, 25. Sababu waandikishaji wanagawa vimemo, wanagawa vidude vya kuja kuandikisha watu. Sisi kama ACT tunaenda na kauli ya katibu wetu mkuu ndugu Ado Shaibu aliyosema kwamba uchaguzi huu ni wa ubaya ubwela, kwa sio muda tena kulalamika. Hatupigi simu makao makuu wala hatutopiga simu mkoani. Watakavyofanya ndivyo na sisi tutakavyofanya. Hatutokuwa tena na mambo yale ya unyonge unyonge.